Bwana mimi naacha bwana kaka. Wewe Caicedo ulimuona?
Yaani
Kuna Vitinha, hakuna nani, hakuna nani tukafunika.
Kaka aliwakata. Kuna neno mwenda linakuja hapa. Aliwakata maini vibaya mno kaka. Yule ni hatari, kaunta zote zinaanzia kwake. Alafu na ule Palmer. Tunaye kama yule.
Bwana mimi sitaki bwana, mimi naacha bwana. Kama yule. Yaani maana huko Caicedo anakaba.
Tuna mchezaji kama yule Palmer wa Chelsea. Yaani kwenye goli anatulia kama anacheza karata. Hana papara. Tunaye anakuja huyo Tobi. Tusongee sana.
Kaka, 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 unajua kaka basi ngoja. Mnongoneze basi kidogo.
Wewe siri huna.
Kaka, mimi nitavumilia kaka.
Utafungisha kaka.
Nitafungisha.
Utafungisha.
Sawa. Kiujumla maandalizi kwenye hilo eneo la usajili hadi sasa yakoje na status yake ikoje? Umeshotoka kusema thank you hazijamalizika, pengine mbili kama si tatu kama sijakunukuu vibaya. Na kwenye eneo hilo la kumalizia hapo usajili pengine tutegemee ndani mpaka muda fulani mambo yatakuwa mazuri, tushakamilisha kila kitu.
Kikosi kinataraji kurejea mwishoni mwa mwezi huu wa saba kwa ajili ya kujikusanya kuelekea kwenye pre-season. Na pre-season tutakuja kueleza wiki inayofuata, lakini tunategemea kuweka kambi nje ya nchi. Kwa mantiki hiyo basi wachezaji wote wapya na wale wanaoendelea kuitumikia Simba hadi kufika mwisho wa mwezi wa saba watakuwa wamesha kuja Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya kutengeneza kambi ndogo na baada hapo kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kuanza pre-season. Hivyo maana yake ni kwamba tunategemea hadi kufika mwishoni wa mwezi wa saba na mwanzoni mwa mwezi Januari wa mwezi Agosti tuwe tumeshamaliza mipango yote ya usajili ndani ya timu yetu.
Sawa, semaji, lakini kuna mambo mengine mawili yamekuja kwa nguvu sana siku mbili hizi. Jambo la kwanza ni la mchezaji wetu nahodha Mohamed Hussein Tshabalala. Kuna stori nyingi hapo, mara kaenda huku, mara karudi huku, mara hivi, mara vile, mara hivi, mara si ukafuta, si kwenye Insta hichi, taarifa nyingi sana ambazo zinamuhusu Mohamed Hussein. Hilo la kwanza. Tuambie status yake ni ipi, mkataba wake ukoje, kama kuna swala la mazungumzo, chochote ambacho kinahusiana na Tshabalala ambacho natamani wana Simba wakifahamu. Hilo moja. La pili, kuna taarifa pia ambayo inamhusu Kibu Dennis Prosper. Nadhani umepata nafasi ya kuiona kutoka kwenye chanzo rasmi kabisa. Utuambie nayo taarifa yake au yote ambayo unatamani wana Simba wayafahamu kumuhusu Kibu Dennis.
Ya, tukianza na la Mohamed Hussein, Captain Tshabalala Zimbwe Junior, ni kweli amemaliza mkataba wake ndani ya Simba Sports, amemaliza mwishoni mwa msimu huu na kusema ya kwamba ni mchezaji huru hivi sasa. Kabla ya mkataba wake kumalizika au mkataba wake wakati tunaelekea ukingoni, viongozi wetu walifanya juhudi na jitihada za kutaka kuzungumza naye na kumwongezea mkataba mpya, na juhudi hizo zilishafanyika, lakini hazikufikia mwisho kwa maana hayakufikiwa makubaliano ya pande zote mbili. Hii ni kusema ya kwamba mpaka muda huu Tshabalala ni mchezaji huru, kwa hiyo anaweza akaamua chochote kwa maslahi yake, kufuta ama kubadilisha utambulisho wake kwenye mitandao ya kijamii, chochote anachoweza kufanya ana haki ya kufanya hivyo. Lakini ni mchezaji ambaye unatamani kuendelea kuwa naye kwa sababu ya ukubwa wake ndani ya Simba Sports. Miaka 11 ndani ya Simba sio jambo jepesi hata kidogo. Ameitumikia Simba kwa moyo na kwa mapenzi ya hali ya juu na amepambana kuhakikisha kwamba Simba Sports inafika hapa. Mafanikio yote tunaojivunia Simba hadi kufika hivi sasa, yote yana mchango wa moja kwa moja na Mohamed Hussein Tshabalala. Tungependa kubaki naye kwa sababu hata mwalimu alipendekeza ya kwamba naweza nikaendelea kuwa na Tshabalala kwa mchango wake huo huo aliokuwa naye kwa ajili ya Simba Sports Club, na ndio maana viongozi walianza mazungumzo naye mwanzoni kabla ya mkataba wake kumalizika, lakini mazungumzo hayajafika mwisho. Kwa sasa tulikofikia, maamuzi yote ambayo yataamriwa yatakuwa ni kwa maslahi ya pande zote mbili. Tukiamua ama tukikubaliana ya kwamba tunakwenda na Tshabalala, maana yake ni kwamba ni kwa maslahi ya Tshabalala Na kwa maslahi ya Simba Sports Club. Tukisema tunaachana na Shabalala ni kwa maslahi ya Simba Sports na kwa maslahi ya Shabalala, na lazima wana Simba tukubali hilo kwamba kwenye maisha unakuja unaondoka. Hakuna mtu ambaye angetamani kumwona captain wa timu anaondoka, lakini muda ukishaamua umeamua. Hakuna mtu angetamani kuona mchezaji mwenye nembo ama nembo ya Simba inaondoka ndani ya Simba, lakini muda ukishaamua umeamua. Na kitu muhimu kinachoangalia kwenye kufanya maamuzi yoyote ni ubora wa mchezaji husika. Kwa hiyo kama itakuwa ni ngumu kiasi gani, basi eneo la ubora ndilo ambalo litakwenda kuamua. Kwa hiyo tukisema tunakwenda na Shabalala, basi ubora wake unambeba, na hakuna shaka Shabalala amemaliza msimu vizuri kweli kweli msimu huu. Maana yake ni kwamba ubora wake ni wa hali ya juu kweli kweli. Kwa wanasimba watulie, maamuzi yatakayofanyika ni kwa maslahi ya kila mtu. Atakapoachwa Shabalala, maana yake sehemu atakayokwenda itakuwa ni kwa maslahi yake yeye. Na sisi kama Simba Sports Club tunapokuwa na mchezaji kwa muda mrefu, huwa tunataka kuona huyo mtu anaendelea kupata maslahi zaidi. Na kama tunasema huyu mchezaji anaondoka, basi manake Simba inajitengeneza upya iende ikapate mafanikio zaidi. Kwa wana Simba tuwe tayari kwa lolote kwenye hilo. Kuhusiana na Kibu Dennis Prosper, Kibu bado ana mkataba nasi kwa mwaka mmoja. Kibu alisaini mikataba ya miaka miwili, ameshautumikia mwaka wa kwanza, amebakisha mwaka mmoja. Baada ya ligi kumalizika, kama ambavyo wachezaji wengine wote walitawanyika, kila mtu akaenda kwao, Kibu naye akaenda nyumbani kwake Marekani.
Kwake sio da.
Kibu akai Tabata maji chumvi kama wewe.
Kaka kweli? Akai hata Mbezi Beach, sio Masaki Masaki, Oysterbay.
Kibu anakaa Marekani.
Ndio nyumbani kwake.
Ndio, sina hakika ni Los Angeles, Florida, California, New York, Manhattan. I'm not sure. Lakini anakaa Marekani. Kwa hiyo akaenda zake likizo Marekani, na alipokuwa anaondoka alisema kwamba nitafanya majaribio kwa baadhi ya timu, nikifuzu nitaielekeza timu husika ije ikae chini na Simba muweze kuzungumza biashara. Tukamwambia hakuna shida, nenda katafute maisha. Sasa kuna jambo la yeye kutojiunga kwenye timu ya taifa ya Tanzania ambayo iko Misri hivi sasa ikijiandaa na CHAN. Sisi kama klabu, wito ulikuja kutoka TFF, tukamjulisha mchezaji. Kwa hiyo palikobaki ilikuwa ni mchezaji mwenyewe kwenda kuitumikia taifa lake. Amekwenda, hajakwenda, inabaki kuwa ni mamlaka za mpira wa nchi kuzungumza na kwa sababu kwa sasa kwa kipindi hiki ni mali ya TFF, kwa maana ya shirikisho la mpira wa miguu. Kwa hiyo nadhani ama naamini wao watakuwa na majibu mazuri zaidi, pengine walivyozungumza naye personally iko namna ambayo amewajibu ya kumfanya yeye kushindwa kuhudhuria timu ya taifa Tanzania.
Wasemaji, tumalizie, kuna taarifa nyingi kutoka katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii huko, makelele yamekuwa mengi. Nadhani hata wewe umepata nafasi ya kuziona. Huyu mara si wanachama, huyu mashabiki, huyu kasema hiki, huyu kasema hiki, kila mtu anazungumza cha kwake. Wewe ndio sauti rasmi ya Simba Sports Club. Tueleze na tuambie msimamo wa taasisi na kipi ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa.
Maoni yamekuwa mengi kwa wanasimba tangu tumemaliza ligi kumekuwa na maoni mfululizo. Maoni vile vile yamekuwa mengi kwa waandishi wa habari, wachambuzi na watu mbalimbali wakizungumzia Simba Sports Club. Kila mtu amekuwa na maoni yake. Wapo wanao address tatizo husika la sisi kushindwa kuchukua ubingwa, na wapo ambao wana address matatizo kwa ujumla. Yote hayo yamekuwa ni maoni. Lakini rais wa klabu ya Simba na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji ametoa mwongozo wa kitu gani tunapaswa kufanya. Na sisi tukiwa taasisi ambayo inafuata misingi ya Ya kiutawala sawasawa. Tunasema sauti ya rais wa klabu ndio sauti ya mwisho ambayo tunapaswa kuifuata. Maoni yamekuwa mengi, vurugu zimekuwa nyingi. Kwenye vurugu na maoni haya mengi, yako maoni ambayo yametawaliwa na chuki, yapo maoni ambayo ndani yake watu tu wamekariri, yapo maoni ambayo ndani yake watu tu wanafata mkumbo na mihemko. Hayo hatuwezi kuyajibia, lakini ndani yake kuna maoni ya uchungu, kuna maoni ya hasira, kuna maoni ya unyonge ya kwamba inakuwaje chama langu Simba Sports mwaka wa 4 hatuchukui ubingwa, nini shida? Sijui umeelewa. Tunafungwa na mpinzani mmoja mara 5, changamoto ni nini? Watu wangu, watu wanatoa maoni yao. Kwa kila mtu amekuwa na maoni ya namna hiyo, lakini ligi imeshamalizika, hakuna kinachoweza kubadilika tena. Kila siku na mfano wangu huwa anasema, ukishamaliza kuzika haukai juu ya kaburi kuendelea kulia, unarudi nyumbani kuja kuendelea na maisha. Simba Sports Club tumeshamaliza msimu, hakuna kinachoweza kubadilika. Baada ya kumaliza msimu, wapo watu wakaibuka sasa wenye ajenda zao kwa ajili ya kuzipenyeza humu, kwa sababu wanajua kuna watu wana hasira, kuna watu wana majonzi. Kwa hiyo ndio muda wa kwenda kuwatia kiberiti kwa kutumia ajenda zao. Sasa mimi ni waombe wana Simba kwa unyenyekevu na utulivu wa hali ya juu. Waswahili wanasema miluzi mingi inampoteza mbwa. Kwa sasa tuwaache viongozi wetu wafanye maamuzi yaliyokuwa sahihi kwa klabu yetu. Tukiendelea kuwapigia miluzi mingi ni tunawapoteza kwenye focus. Focus kubwa inayotakiwa hivi sasa ni sisi kuelekea kwenye usajili, ni viongozi wetu kukaa na kutulia, kuangalia tunarekebisha vipi eneo hilo la usajili. Haya mengine yanaweza yakarekebishika, lakini yanachukua muda. Kinachoweza kurekebishika muda huu ni eneo la usajili. Kwanza kuboresha watu wanaofanya usajili, lakini pili kuboresha wachezaji wanaosajiliwa ndani ya Simba Sports Club. Ukisha kuwa na timu sawa sawa, Tobi, haya mengine yote yanakufa automatic ama yanakwenda automatic. Lakini usipokuwa na timu ya sawa sawa, ndio utaanza kujiuliza vitu vingi, mbona Tobi achani ndevu?
Sai kaka, ndo mfano umekosa mifano yote.
Mfano tu kaka. Lakini ukiwa na timu ya sawa sawa, kila anayekuja unafunga, yani unaelewa ile watu wanakuwa wanasherehekea tu, watu wanakuwa wana enjoy tu nchi, watu wanafurahia Simba yao. Kwa hiyo tunafikiaje huko kwenye kufurahia Simba yetu? Ni kuwa na wachezaji wa sawa sawa, ni kufanya usajili mzuri. Na tayari rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ameweka bayana ya kwamba atafanya usajili bora kutengeneza Simba yenye ushindani, na ameweka fungu la kutosha
Msisitiza hapo.
ameweka fungu la kutosha kuhakikisha kwamba Simba inaleta wachezaji waliokuwa bora. Haya maneno mwana Simba, unataka kusikia kitu gani kingine?
Kwanza nasikia raha ukiongea hivyo kaka. Na enjoy.
Huo ndio uhai wa timu. Wachezaji ndio uhai wa timu. Tajiri ameshakwambia iko fungu la kutosha, na Mohamed Dewji akisema iko fungu la kutosha, sio milioni 10 yako Tobi.
Ndio utajiri wangu kaka.
Tajiri akisema fungu la kutosha anazungumzia mabilioni ya hela. Sasa hizo hela zipo zinasubiri wachezaji waje wazitafune. We shabiki wa Simba unapata wapi wasiwasi? Sasa baada ya tajiri kusema nimeweka fungu la kutosha na tunasajili wachezaji wazuri, mashabiki wa Simba sasa wanachotakiwa kunyanyuka sasa ni kusema okay, umetupa amani na umetupa pumzi. Wachezaji watakaokuja wafanane na hela ulizoweka.
Ndio. Mzigo wa kutosha ufanane.
Sijui umenielewa? Ehe. Watakaosajiliwa wafanane na thamani ya Simba. Yaani tuelekeze maoni yetu kwenye eneo hilo. Hata wale ambao wanasajili, kama wamefikiria kwenda kumsajili Chiko, waseme Yule hafai. Kwa maoni haya ya watu, huyu atatutukanisha, huyu tuachane naye, tuangalie mali nyingine. Kwa hiyo haya mengine yote, mashabiki wa Simba, ni miluzi mingi, tutampoteza mbwa. Muhimu ni kwamba sisi tu focus na jambo la msingi. Tukisha kuwa na timu nzuri, kila kitu kitakwenda sawa sawa. Na tayari Rais Mohamed Dewji ameshasema kwamba huu sio wakati wa kunyoshiana vidole kwamba wewe umekosea hapa, wewe umetuponza, wewe umesababisha hili, wewe umefelisha hili. Hapana, sasa hivi tushikamane wanasimba, tusimame imara wanasimba, tusonge mbele kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu bora msimu ujao. Hakuna tunachokitaka msimu ujao zaidi ya makombe.